Lakini naamini siku hizi mbili mtajifunza. Je, ni vipi juu ya tabia zetu na mienendo wetu, au kwa Kigogo tunasema culture yetu kama vijana tulioko hapa. Je, vipi kuhusu uaminifu wetu sisi vijana? Je, vipi kuhusu bidii sisi wenyewe kujituma kutafuta utajiri, kutafuta ajira na vitu vingine? Je, vipi juu ya matumizi sahihi ya teknolojia kama kitu ambacho kinaathiri vijana wengi sasa hivi, sio tu Dodoma, sio tu Tanzania, bali duniani kote. Katika siku mbili hizi mkiweza kujitafakari na mkaja kila kijana akasema niko tayari kubadilisha kuwa na tabia na mwenendo utaoniwezesha kukua kuwa kijana mwenye ujuzi na maarifa na kuyatumia vizuri. Kila mtu akatoka akasema nitakuwa mwadilifu na mwaminifu katika kazi ninazozifanya. Kila kijana akasema nitakuwa na bidii na mchapakazi katika fursa yote nitakayoipata. Na kila kijana akasema nitatumia matumizi mazuri ya teknolojia yale ambayo yanaleta matokeo chanya. Ni imani yangu kuwa siku hizi mbili zitakuwa ni za historia katika maisha yenu. Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye pia anajali sana vijana, anawathamini na anawapenda. Na hapa niseme tu machache kwa nini tunafikiri hivyo. Kwanza, wote tumekiri kuwa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kiasi kikubwa katika elimu. Mtu anayewekeza kwenye elimu ni mtu ambaye ana uzalendo kwa kiasi kikubwa. Niwaambie kuwa kuwekeza kwenye elimu, Mheshimiwa Rais kawekeza kwenye elimu kuanzia awali, msingi, sekondari, vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. Nikianza kusema mifano haitaisha, kwa sababu sisi Dodoma kila chuo unachoenda kina ujenzi. Tumejengewa Dodoma Technical College, tuna vyuo vya VETA vinajengwa, tuna shule za sekondari, shule za A-level, si mabweni na mashule, yani tuna vitu vingi. Lakini ni kwa sababu Mheshimiwa Rais si kwamba anataka afaidike yeye, anajua matunda hiki anachokifanya yataonekana miaka mingi baadaye ambayo hata yeye hayuko madarakani. Ndio maana nimesema huyu mtu kwanza ni mzalendo, lakini lengo lake kubwa ni kuiona Tanzania ya baadaye ikiwa na wataalamu, ikiwa na wasomi, inayoendelea kukua na kustawi, na vijana au Watanzania ambao wana uwezo wa kushindana kidunia, sio tu ndani ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais pia amejenga miundombinu mingi, barabara, umeme na vitu vingine. Sasa vijana wengi wakisikia umeme wanafikiri ni kawaida tu, kumbe wenzao tuliojua vibatari zamani tunajua kumbe hiki kitu ni cha ajabu. Hatukutegemea leo sisi tunaenda vijijini tukute taa inawaka kijijini. Tulijua kule ni kibatari, ukienda kwa shangazi lazima unalala saa 12 kwa sababu baada ya hapo ni giza, hufurahi kuwa macho. Lakini faida ya umeme ule kwa vijana ni kuanza kufanya shughuli za kiuchumi. Pana joto pale unapokaa, una uwezo sasa kuweka friji ukauza barafu. Lakini pale unapokaa pana shule zinajengwa, utatengeneza, utafanya welding, utauza madirisha. Kwa hizo ni fursa ambazo Mheshimiwa Rais ameziweka. Lakini Mheshimiwa Rais ameanzisha vyuo vya kutoa ujuzi. Nimesema vyuo vya VETA, nimesema chuo cha Dodoma Technical kwa mkoa wa Dodoma, lakini viko vingi. Mheshimiwa Rais ameanzisha programu mbalimbali za mitaji kwenu, zitumieni. Wengi wanazijua za 10%, lakini wako wataalamu hapa wataambia fursa nyingi za kupata mitaji. Lakini tenda, Mheshimiwa Rais ameanzisha sheria ya PPRA ambayo inataka kila taasisi ya serikali ikinunua 10% ikanunue kwa vijana. Vijana wengi hawaitumii fursa, lakini ni fursa kubwa ya ajabu ambayo haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Nitoe wito vijana, kwa kazi hiyo nzuri ambayo rais wetu ameifanya, tuitumie kwa ajili ya kukuza uchumi wetu, lakini kama sehemu ya kujiajiri.